Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mtoto wa Esma Platnumz ambaye ni Taraji wa Kuache pamoja na Nillan na Tiffah. Unaona bwana, so hapo alikuwa akizungumza kwenye simu na maongezi yao ndo kitu ambacho kimekuja wafanya watu waweke komenti zao mbalimbali hapa na kumuona pia huyo mtoto wa Esma Platnumz hajui Kiingereza. Unaona bwana, huyu mtoto wa Esma Platnumz hajui Kiingereza, kwamba bwana akina Nillan wanaongea sentensi full, lakini Taraji yeye anasema yes no, yes no, yes no. Unaona bwana, sasa hapo huyu akaja tu akasema kwamba Taraji jamani, na ndugu zake, by the way huyu ni Esma, anasema kwamba wao wanapendana sana hawa ndugu. Anasema akasema mpaka raha, akamtagi pale Tiffah, akamtagi pale Nillan. Huyu ni Esma Platnumz, yeye bwana aliweza kusema hilo kupitia hiyo video kwenye Insta story yake kwamba bwana wanapendana sana hawa ndugu. Taraji anapendana sana na ndugu zake Nillan pamoja na Tiffah. Sasa komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nadhani kwanza tuangalie hiyo video alafu tusome maoni hapa ya watu wanasema nini.
Okay, stop it.
My screen is glitching. You guys should definitely go downstairs because we can hear each other.
Watu na ndugu zao jamani wanaongea.
I hope at December you come.
And you.
Why?
Taraji, you have 10K, right?
Yeah.
Are you a noob?
Nope.
Wait, you have Robux?
Me?
Yeah.
Yeah.
I found Taraji.
You find me.
Yeah.
Who found me?
Wait, Taraji. Ah.
You find me.
But now you can play with Taraji. And me, I can join you.
You
Then I see Taraji.
Okay.
Yes.
Yes.
I'm turning on my screen.
Oh, no, I'm not turning on my screen.
Yeah, say it.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Taraji akiongea na ndugu zake, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kakibonge hakendani kabisa na Kiingereza, akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba huyu Taraji Kiingereza chake kama cha watoto wanaosoma buza tu. Huyu akaja akasema jamani, na si anasoma international huyu au vipi? Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, si anasoma international huyu au? Huyu akaja akasema kila anachoulizwa yeye anajibu yes, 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 yes. Huyu akaja akasema ili mradi anawaelewa wenzie inatosha. Huyu akaja akasema English ya no mara wahi. Mwingine akaja akasema kwamba msinge post tu jamani, maana hii ni aibu. Huyu akaja akasema kwamba yeah, no, what, yes. Nani wenzake, yani wenzake wanaongea maneno 10 kidogo. Yeye anaitikia tu. Anyway, Kiingereza kina wenyewe jamani, acha tupambane na Kiswahili chetu tu. Kwa sababu kwamba ila umejua kunichekesha kaa chizi eti yes, no, what, yes. Akaja akasema kwamba yes, oh, no, me, no, ehehehe, Kiingereza wewe. Akaja akasema kwamba kwa hiyo Tanzania there is no English lessons. Huyu mwingine pia akaja akasema na ukumbuke anasoma international school mwenzangu. Akaja akasema ya mi ya mi ya. Akaja akasema hao watoto hata baba yao wanamtoaga jasho, Kiingereza fulani hivi cha kulaza ulimi. Uwi. Kwamba bwana hao watoto hata baba yao Diamond Platnumz wanamtoaga jasho. Kiingereza fulani hivi cha kulaza ulimi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kumwaibisha mtoto mimi sitaki aisee, ningesubiri ajue vizuri. So huyu hapa anasema yeah right, kama angekuwa ndo Esma Platnumz kumwaibisha mtoto asingetaka, angesubiria akue vizuri then ndo haya mambo akawa anafanyaje, akawa anaposti. Mwingine pia akaja akasema kwamba yeah no me kwa sababu kwamba shida ni haelewi wanachokisema. Kwa sababu kwamba du hadi aibu jamani. Kwa sababu kwamba tatizo huyu kichwa akishaingizwa uswahilini na kukatika mauno.
Kwamba bwana shida huyo mtoto kashaingizwa uswahilini na kukatika mauno. Yakaja akasema Taraji Kibonge, kwa sababu kwamba ukitaka kujua utata wa hao madogo kwenye ngeli unaambiwa muulize baba yao Diamond Platnumz. Unaambiwa kuna muda mwamba anakwepa maongezi, kumbe anaogopa Kiingereza. Kwamba bwana watoto ukitaka ujue shida yao, utata wao katika swala zima la kuongea Kiingereza, Diamond Platnumz ndo anaujua vizuri kwamba kuna muda Diamond Platnumz anakwepa kuongea nao kwa sababu ya Kiingereza. Kwa sababu kwamba Kiingereza kumbe ndo kirahisi hivyo. Ya mi ya no ya. Huyu akaja akasema kwamba huna lolote mbwa wewe. Mwingine pia akaja akasema wao wana Kiingereza cha South Africa, yeye anaongea vizuri. Mwingine pia akaja akasema Kiingereza bro, Kiingereza. Kwa sababu kwamba anafanana sana na Khadija Kopa kuliko Zuchu. Tu mtoto anafanana sana na Khadija Kopa kuliko Zuchu anavyofanana na mama yake Khadija Kopa. Mwingine pia akaja akasema kwamba basi mama Taraji na bibi yake hapo ndio wanaona kaweza, kumbe bado sana, kwa vile wenyewe Watandale ni mbumbumbo. Kwamba bwana hapo mama Taraji Esma Platnumz pamoja na bibi yake Taraji, mama Dangote, mama D, mama Simba, mama Munyama. Hapo anaona mtoto wao kaweza kwelikweli. Kwa sababu kwamba ila hapo hapo utamcheka Taraji, utasema anasema no, yes, no, no, wakati kuna watu wengine hapa hawajui hata nini anaambiwa. Mwingine akaja akasema kwamba yani Watanzania bwana, hawa wanao comment vicheko humu usikute hawaelewi chochote. Huyu akaja akasema kama mimi ndo kabisa hakuna ninachokielewa. Kwa sababu kwamba you find me. Yeah, no, yeah. Kwa sababu kwamba yeah, no, what? Kwa sababu kwamba kuna Kiingereza alafu na Kiingereza. Akaja akasema kwamba ukijua Kiingereza bwana, yani ni shwa shwa shwa. Alafu mnaoponda Taraji wa watu kwamba anaungaunga, yes anaungaunga, but at least she know how to speak, na anajua more kwa sababu ya shule anayosoma, tofauti yake yeye na hawa watoto wa Zanzibar Ready ni kwamba yeye akienda shule anaongea Kiingereza, lakini akirudi home ana asilimia kubwa anakutana na Waswahili wenzake. Hao wazazi wake wao wanaongea Kiingereza kwamba lakini hao wazazi Boss Lady wao wanaongea Kiingereza wakiwa shuleni, lakini pia wanaongea Kiingereza wakiwa majumbani kwao. Wakirudi home ni Kiingereza, mfanyakazi Kiingereza. So ni lazima wajue kuongea sana Kiingereza kuliko Taraji. Of course. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo wote mnao comment kwamba hamjasikia hicho kikozi au? Mwingine pia akaja akasema kwamba Kibonge yupo vizuri kumbe, kwa sababu kwamba upendo juu ya upendo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sida petano, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi.